Let's have a listen to what the president has to say.
Za kila mmoja wetu na wajue watapiga kura yao wapi. Au ni namna gani wenzangu? Au mwataka tu mletewe matusi ati ndio mjue nani mzuri nani mwema? Matusi ndio itawasaidia kuamua? Uongo ndio itawasaidia kuamua? Si sera ndio mnataka kusikia ile ambayo itabadilisha maisha yako? Si hiyo ndio itakusaidia kuamua ni nani wataka? Au ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Na mimi naomba Wakenya, imefika wakati tubadilishe siasa zetu za kitaifa. Isiwe siasa ati mwananchi mwapigia makofi yule ambaye anajua kutusi mwenzake zaidi. Mtu akija na matusi mwambieni nenda na matusi yako. Sisi tuletee yale utatufanyia. Hiyo ndio tuwataka. Au ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Si ni hivyo wenzangu? Ndio uweze kuamua kati huyu na yule, mimi nataka huyu. Upige kura, uende nyumbani, ugojee matokeo. Au ni namna gani? Kerenyo tumekubaliana? Kwa hivyo mimi niko hapa leo nikiwaomba nyinyi wenzetu wa Ekerenyo North Mugirango kura yenu. Na mimi nawaomba kura yenu kwa heshima, nikiwaambia ya kwamba sisi tuwaomba kura yenu ndio pamoja na nyinyi tuweze tuunde serikali baada ya uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8. Na sisi tunataka kuunda serikali awamu ya pili ya Jubilee ndio tuweze kuendelea na kazi yetu ya kuunganisha Wakenya kwa huduma ya stima. Leo hii, na nimesema pale ambapo tuliongea kwanza ya kwamba katika Nyamira tumeongeza zaidi ya mara mbili Wakenya ambao wameunganishwa kwa huduma ya stima hapa hapa Nyamira. Mimi nawaomba kura yenu ndio niweze kuwekea wale ambao wamebakia stima katika nyumba zao. Mimi nawaomba kura yenu ndio tuweze, tukiwa na mwenzenu hapa ambaye anaitwa Matiang'i, ambaye tulianza kazi ya kubadilisha elimu katika taifa letu la Kenya. Tukaongeza pesa ya capitation mwaka wa kwanza by 40%, mwaka wa pili tukasema ya kwamba watoto wetu ambao wanafanya mitihani hawata tena itishwa pesa za kufanya hiyo mitihani, serikali itasimamia. Mwaka huu tumeweka katika bajeti yetu ya kitaifa shilingi bilioni 5 ndio tupanue shule zetu za upili katika taifa letu la Kenya. Na nawauliza kura yenu ndio mwaka ujao Januari tuweze kuhakikisha vile sasa tuko na elimu ya bure kutoka standard 1 mpaka standard 8. Mimi serikali yangu nataka iwaletee elimu ya bure kutoka form 1 mpaka form 4. Na wenzetu yale nasema najua tuwaweza kutenda, kwa sababu tayari tumeweza kufanya yale nimewaambia tumefanya. Au ni namna gani? Tukawaambia ya kwamba tutawaletea exams ambazo hazitakuwa na ukora. Tulifanya, hatukufanya? Si tulifanya? Na mimi naamini mkitupatia kura yenu tutawaletea hiyo elimu ya bure Januari ikifika. Wenzetu sisi tunawauliza mtupatie kura yenu kwa sababu ya ile pesa ambaye tumeongeza ya wazee wetu, ambaye tumeona imesaidia kubadilisha maisha na kuleta heshima katika maisha uzeeni. Tunaelewana? Jana nilitembea ndani ya nyumba ya mzee mmoja kule Kisii ambaye alisema kama sio hii pesa yeye angekuwa ameaga zamani. Hiyo pesa imemsaidia nguo, imemsaidia chakula anakula, imemsaidia kuwa na ng'ombe ambaye inampatia maziwa, Na anaishi sasa maisha ya heshima na uzee wake. Sisi tumeamua vile mheshimiwa amesema hapa ya kwamba kwa sababu hii pesa inasaidia wazee wetu, kutoka mwaka ujao kila mzee ambaye atakuwa amefikisha miaka 70 atakuwa anapokea hiyo pesa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na ndio wazee wetu waweze kuishi kwa heshima. Tunawauliza kura yenu ndio tuweze kutenda haya. Tunawauliza kura yenu kwa sababu sasa pia tuko na mpangilio mwingine ambao tunaita internship, kwa sababu tumeona vijana wetu wengi ambao wanawacha university au technical schools wanakosa pahali ya kujishikilia. Mtoto amesomeshwa lakini hana pahali ya kwenda. Na tumesema tunataka kuintroduce, tukiungana na private sector ya Kenya yetu na wengine, kuwa na internship program ambaye vijana wetu ambao wamemaliza university wanaweza wakiwa wakilipwa pesa kidogo hapo, wawe wamejishikilia na wanapata experience wakifanya kazi katika maofisi mbalimbali au katika makampuni mbalimbali kwa muda wa mwaka moja au mwaka moja na nusu. Tunaelewana? Akishapata hiyo experience na pesa yake kidogo, huyo kijana ako na nafasi sasa ya kupata kazi, na kama hatapata kazi atakuwa na ujuzi wa kuweza kuanzisha biashara yake ndogo ndogo pahali. Tunaelewana wenzangu? Na ndio hii mambo ya tarmacking ya university students iishe. Wenzetu, sisi tuwauliza kura yenu ndio tuweze kuendelea kuunganisha Wakenya, ndio tuweze kuendelea kuwa na amani katika taifa letu, ndio tuweze kuendelea kuimarisha usalama katika taifa letu la Kenya. Ekerenyo jameni, nyinyi mtatupatia kura yenu? Ekerenyo kweli mtakubali tutembee pamoja? Hii safari tutatembea.
Well, President Uhuru Kenyatta there making a passionate appeal to residents of Ekerenyo, Nyamira in Kisii County, listing what the Jubilee government has done and asking them to give the Jubilee administration